Lenu likoje? Nyie ni kanisa la namna gani? Sasa usije ukasema sisi ni kanisa tu kama makanisa mengine. Kila kanisa linapaswa kuwa na vitu ambavyo ni maalum, ambavyo ninyi ni utambulisho wenu au ndo mzizi wa kinachowakusanya, ili mtu akilinganisha kokote na kwenu aone sababu kwa nini hawe kwenu na asiwe kwingine. Na huo ndo ushahidi ya kwamba kama kanisa lina aina hiyo ya kitu ambacho ni cha kipekee, ni ushahidi ya kwamba muhusika alimsikia Mungu. Nje hapo, kama mtu atakuja akakopi na kupesti mambo yaliyoko kwenye makanisa mengine, huyo mtu hakuwa na chake, alipaswa atulie, afanye kama wanavyofanya wengine, afungue tu tawi la kanisa jingine tayari lililoko, si ndio? Asiongeze tu vurugu mtaani. Sasa kwa haraka haraka tuyazungumze haya mambo kadhaa. Jambo la kwanza ambalo ni msingi wa kanisa hili ni kumdhihirisha Yesu katika uhalisia. To reveal Jesus in reality. To bring Jesus into reality. Kumdhihirisha Yesu katika uhalisia. Wale waliofanikiwa kuona nembo za kwanza za kanisa ilikuwa imeandikwa ABC Global, alafu chini imeandikwa sharing life and bringing Jesus into reality. Sharing life and bringing Jesus into reality. Ndio ilikuwa moto yetu. Sharing life and bringing Jesus into reality. Sasa kwenye kumdhihirisha Yesu, tunamdhihirisha Yesu kwa njia kuu tatu. Moja ni kupitia tabia na mwenendo. Tabia na mwenendo wetu. Hiyo ni moja kubwa, nafikiri umeisikia. Ila moja kubwa ina vipengele. Kipengele cha kwanza ni kumdhihirisha Yesu kupitia tabia na mwenendo. Yesu asiyeonekana, Yesu wa Luka, Marko, Mathayo na Yohana anaonekana kwenye dunia hii yenye nadharia ya Mungu kupitia maisha ya Mkristo. Umenisikia vizuri? Ndio maana hakuna excuse kwamba umeokoka na tabia haijabadilika na unasema tu hata kuja tu kanisani kwenyewe mlipaswa mnishukuru kwa sababu kama ningekuwa sitaki kubadilika ningekuwa kanisani. Hiyo sio sawa. Ile kwamba umefuata Yesu, moja kati ya vielelezo kwamba muhusika anabadilika na muhusika anakutana na Yesu kweli, ni badiliko la nini? La tabia. Watu wazuri wa Mungu. Kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 10. Luka 19 mstari wa kwanza hadi wa 10, kuna habari za mtu mmoja wa Mungu anaitwa Zakayo mtoza ushuru. Huyu ndugu dini alikuwa nayo, dhehebu huenda alikuwa nalo, na hamu na shauku ya ibada ilikuwemo, lakini kuna mambo hayakuwa sawa. Alafu maandiko yanasema aliposikia habari za Yesu alivutiwa na huyo Yesu na akawa akitamani kumuona Yesu ni mtu wa namna gani. Napenda hilo neno, alitaka kumjua Yesu ni mtu wa namna gani. Kwa lugha yangu au kwa tafsiri yangu isiyo rasmi, he wanted to experience Jesus. He wanted Jesus experientially. Sio Yesu kama notes, sio Yesu kama somo, sio Yesu kama fundisho. Alitaka kumjua Yesu ni mtu wa namna gani, si ndio? Na ni maombi yangu kwa Mungu ya kwamba akupe njaa ya kumjua Yesu ni mtu wa namna gani. Kwa sababu Yesu akijifunua kwako ndo Ukristo umefunuliwa kwako. Yesu akijifunua kwako ndo tabia ya Mungu na asili ya Mungu imejifunua kwako. Kwa hiyo kwa sababu alitaka kumjua Yesu ni mtu wa namna gani, mtu akishakuwa na kiu ya namna hiyo, Mungu anawapita wengine waliokuja kuhudhuria, anamfuata huyo. Kwa hiyo kulikuwa na makutano thousands, maelfu, huenda zaidi ya 10,000. Lakini Yesu aliwaacha wengine wote waliokuja kushuhudia miujiza, wengine waliokuja kuangalia yanayotendeka tu, ila hawana njaa na mtendaji. Akamwangalia yule tu ambaye anataka kumjua, anataka kumwelewa zaidi. Alafu akawapita wote. Alipofika alipo Zakayo, Wengine wote alikuwa anasalimiana ile ya jumla, sasa hizi Mungu abariki, asante kwa kuja, asante, karibuni ibadani. Ila alipofika kwa Zakayo alimuita kwa jina lake. Zakayo, Zakayo, shuka, kwa maana wokovu umefanyaje? Imenipasa leo kushinda. Imenipasa leo kushinda nyumbani mwako. Kumbe kuna namna fulani ya kukaa na Mungu itakayomfanya Mungu akupe special care, special attention. Sema amen. Watu tunaweza tukawa wengi, lakini Mungu anaangalia nani ana kiu na yeye kuliko wengine. Mungu anaangalia nani ana shauku na ana njaa kuliko wengine. Hata ukija kwenye makusanyiko ya kiungu kama haya, ndani ya moyo wako lazima kuwe na I want more. Sitaki kuhudhuria na kurudi nyumbani. Isipokuwepo hiyo, utapata kasoro nyingi ibadani kuliko faida. Utagundua kuna dada mmoja ile sketi imembana kuliko ulivyotarajia. Kwa nini? Kwa sababu hauna tarajio lolote isipokuwa, kwa hiyo yatakayotokea, mambo yote yatakayotokea ni bahati mbaya ibadani. Utagundua yule kaka nywele zake anaimba vizuri, sema nywele zake sasa zilivyokaa kama za yule mwimba Bongo Flava fulani. Utaanza kusema hawana maadili hao watu. Hautaona Yesu, utaona mapungufu. Kwa hiyo tangu unatoka nyumbani, kokote utakapokwenda kwa ajili ya kumsikia Bwana, kwa ajili ya kupokea kitu cha Mungu, dhamiria ndani, nataka kitu cha ziada. Nataka nimuone Yesu, nataka nipate kitu changu binafsi. Alafu nakwambia Yesu hata kupita, atawapita wengine wote kwa ajili yako. Kwa hiyo maandiko yanasema Yesu akaenda nyumbani kwake, akashinda huko. Na mimi najua Yesu sio mchoyo wala mlafi, akushinda anakula, anachoma kuku na mbuzi. Yesu ni mtu wa shule. Ninaamini zilipigwa shule za rangi zote pale, mpaka inafika mchana Zakayo amebadilishwa na neno. Bila kuambiwa na mtu usiibe, usizini, usitukane. Ukiona mtu anakuja kanisani na anataka ahubiriwe mabadiliko ya tabia kwamba nguo fupi jamani, nguo fupi jamani, jamani hizo nguo zenu, uwe na uhakika huyu hajakutana. Watu wakikutana na Yesu huwa wanaanza kushona nguo ndefu wenyewe. Na huo ndio ushahidi kwamba hilo kanisa ulilokwenda ni kanisa hai. Kanisa lisilo hai watu wanaendelea, wanakuja wamekufa, wanaendelea kufa zaidi. Kanisa lililo hai mtu anakuja akiwa rafu, akiwa hovyo, kadri muda unavyokwenda unashangaa anabadilika. Yule dada alikuwa na tungo twake tu hapa, akikaa kwenye kiti inabidi aongeze na kitenge, azime kitenge kiongeze urefu wa nguo. Ila safari unashangaa, yule dada mbona sasa nguo zimeanza kurefuka bila kuambiwa na mtu. Huo ni ushahidi ya kwamba kuna kitu kinatokea kwenye moyo, kwa sababu kitu kisipotokea kwenye moyo hautaona badiliko nje. Mungu anavyobadilisha watu anaanzia ndani, alafu sisi tunaona matunda nje ya badiliko. Hauwezi ukambadilisha mtu nje mechanically, kwamba sasa wanapoingia pale wadada, ukimwona mtu ana nguo ambayo iko kama hapa, ambayo ukipiga hesabu akikaa itapanda hapa, hebu mpeni kitenge idara ya kina mama. Sasa huko ni kubadilisha watu kutoka nje kwenda ndani. Kwa lugha nyepesi ni kukwaza watu wasirudi tena. Hakuna mahali tunaona Yesu alisema kuibia watu ni dhambi kwenye hicho kitu. Hakuna mahali wakasema akamfunulia Zakayo amri 10 za Mungu, akamwambia imeandikwa usiibe, imeandikwa. Hakuna. Ila Zakayo aliinuka akasema, jamani, jamani, kama kuna mtu nimemuibia au nimewahi kumdhulumu, ninamrudishia mara ngapi? Mara 4. Yaani namrudishia cha kwake, nampa na riba, kwamba imekaa kwangu hiyo hela niliyokudhulumu muda mrefu na kurudishia na riba vitatu, riba kimoja chako nimerudisha nakupa na riba vitatu, mara 4. Alafu akasema itakayobaki nagawana na maskini nusu kwa nusu. Huyu mtu ambaye alikuwa anakusanya kila hela inayopita mbele yake, eti safari ikawa na moyo wa utoaji. Yesu akasema sasa uhitaji kipimo kwamba badiliko limekutokea. Akasema leo hii wokovu umeingia nyumbani mwako. Na ndo kitu ambacho Mungu anataka. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Yesu anasema tazama nasimama mlangoni na bisha. Mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango. Moyo wako ni nyumba, ujue.
Ndio maana maandiko yanasema ndani ya moyo ndiko itokako uzinzi, sijui chuki. Ni nyumba ina wapangaji. Kwa hiyo Yesu akija, kadri unavyolisikia neno, kadri unavyoruhusu kweli ya Mungu ingie, ni Yesu anagonga hodi. Akiingia anaanza kutoa mpangaji mmoja mmoja, chuki nje, wizi nje, tamaa nje. Baada ya muda unaanza kuwa mtu mkamilifu aliyekamilishwa kwa kila kazi njema. Unanielewa eh? Kwa hiyo kazi ya Yesu anagonga, unamfungulia unapoamini Injili, unapolisikia neno, anaanza usafishaji, anaanza kuigeuza nyumba ya moyo wako. Unanielewa? Kwa Yesu akasema wokovu umefika kwa sababu ya badiliko la tabia. Aliyekuwa mwizi sasa anataka kurudisha. Aliyekuwa anakusanya kila anachokiona mbele yake sasa yuko tayari naye kuwa mtoaji. Yesu akasema kwa haya niliyoona, hili ni badiliko la kitabia. Sema amen. Na ni maombi yangu kwa Bwana ya kwamba kila tabia uliyokuwa unahangaika nayo, mkono wa Mungu uigeuze kuanzia mchana wa leo. Roho wa Mungu aliyemgeuza Zakayo akugeuze na wewe. Basi huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili ni Yohana sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 42. Yohana sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 42. Yesu alikutana na mwanamke mmoja anaitwa mwanamke gani tena? Msamaria. Wapi? Kisimani. Wakati wanafunzi wametoka kwenda mjini kununua chakula, Yesu akakaa naye pale yule mama, akaongea naye mambo ya mazuri tu kuhusu maisha yake. Akaanzia mbali, akatengeneza mahusiano, akaongea lugha sawa na yule mama. Mama amekuja kuchota maji na wamekutana kisimani, wakaanzia kwenye maji. Hawakuongea mambo ya nchi, waliongelea maji. Unapotaka kuongea na mtu habari za Yesu, ongea lugha ya ulipomkuta. Umemkuta dukani, muulize vipi biashara. Baada ya hapo akwambia yani biashara ni mbaya, haiendi. Unamwambia unajua kwenye Luka 5 kuna mtu pia alikuwa anapitia hali kama yako. Jina lake Petro. Amehangaika usiku kucha. Lakini alipomkaribisha Yesu, tayari umeshahubiri mtu wa Mungu muda mrefu. Hiyo roho umeichukua. Ila ukianzia mbali, samani, wewe ni Muislamu ni Mkristo? Dini yako ni ipi? Tayari atakwambia Kwa hiyo Yesu alizungumza lugha sawa na jambo ambalo mama anafanya muda ule. Amekuja kuteka, akaanzia kwenye maji, nipe maji ninywe. Wakati mama anasema kisima ni kirefu na hakuna cha kutekea, Yesu akamwambia, unajua anayeongea na wewe hapa ana maji ambayo ukianywa wewe huwezi ukaona kiu tena. Akasema, kama kuna ya hivyo basi nipe nisirudi hapa. Yesu akafungua injili pale, akavuna moyo wa yule mama. Maandiko yanasema yule mama akaacha chombo kisimani, akatoka akaenda kuwaita wengine nao waje wanywe. Haleluya. Aha. Kutoka mtu aliyekuwa na wanaume watano na huyu aliye naye wa sita si wake, maana yake ni sita at least, mpaka kuwa mhubiri wa injili. Ni badiliko la tabia, sio badiliko la tabia? Mungu akupe badiliko la tabia. Mungu akupe badiliko la tabia. Waliokujua kwamba wewe ukikasirika huwa unatukana yeyote, hata uko tayari kupoteza kazi, Mungu akubadilishe hicho kinywa. Mungu achukue kaa kama alivyofanya kwa Isaya, atakase kinywa chako mchana wa leo katika jina la Yesu. Kwa nini? Watu wanaelewa mtu aliyebadilika hata asipoongea sana. Mwanamke Msamaria aliyebadilika alipoongea akuleta familia, akuleta mtaa, alileta mji. Moja kati ya sababu kwa nini tunashindwa kuvuna roho za watu ni kwa sababu tunaongea sana kuhusu Yesu, hatuna badiliko kuhusu Yesu. Kwa hiyo mtu anajiuliza, kweli na kusikiaga unaamka saa 9 usiku unaomba sana, unatupigia kelele tunashindwa kulala, lakini asubuhi nikikuomba moto unakataa. Sasa nashindwa kuelewa aina hii ya badiliko, mbona hatuielewi? Wewe ushirikiani na yeyote mtaani pale, unasema kila mtu ni wakala wa shetani, kila ambaye hajaokoka ni mwana wa Ibilisi, kwa sababu atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Umejaa maandiko mwenzetu. Sasa watu wanajiuliza, kumbe ukiokoka unatengana na watu, ukiokoka unakuwa usalimii, Ukiokoka ukisalimiwa na mkaka na wewe ni mdada, unasema mambo kwa Yesu. Nenda nyuma shetani. Sasa watu wanaangalia wanasema, kama kuokoka ni kuwa mwewe. Bado bado. Bwana akupe neema ya kubadilika. Kwa hiyo mwanamke aliyebadilika mmoja aligeuza nini? Mji. Hapo tayari amemdhihirisha Yesu. Na watu walipokuja sasa, walikuja kwanza kwa sababu ya badiliko lake, lakini baada ya muda walisema sasa tunaamini. Sio kwa sababu ya ulivyobadilika na ulichotuambia, na sisi wenyewe tumelisikia neno na tumeamini ya kwamba huyu ni Kristo. Mungu akupe neema ya kuvuta wengine kupitia tabia yako. Mungu akupe neema ya kuvuta wengine kupitia mwenendo wako. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza la kumdhihirisha nani? Yesu. Mathayo, unaweza kuongeza Mathayo sura ya 5 ule mstari wa 13 hadi wa 16. Mathayo 5:13 hadi 16. Yesu anasema sisi ni nuru ya ulimwengu na ni chumvi. Sisi ni nuru, sisi ni chumvi. Alafu ule mstari wa 14 anasema mtu hawashi taa akaiweka chini ya pishi, bali huiweka juu ya kiango, yani sehemu ya kuegeshea nzuri. Hiyo ndio principle ya hata umeme. Hakuna taa ya balbu inawekwa chini. Unaona watu wanaweka juu ili nyumba iweze kuangaziwa. Maana yake maisha yetu ni nuru. Maisha yetu yanapaswa kuwa kioo cha wengine kujitazamia. Yeah, mtu akitaka kujua namna ya kushinda dhambi, aendi kanisani, anakuangalia unavyoshinda wewe. Mtu akitaka kujua mtu akikasirishwa, kumbe kuna nafasi nyingine ya kusamehe, anakuangalia wewe unavyosamehe. Unanielewa eh? Ndio maana ya kuwa nuru, ndio maana ya kuwa chumvi. Alafu mstari wa 16 sasa, Mathayo 5, maandiko yanasema vivyo hivyo. Sio nuru ya Mungu, nuru ya badiliko, nuru ya mageuzi ya Yesu aliyeingia ndani yenu, iangaze mbele ya watu. Watu waone nini? Ongea kwa sauti kwa Kiswahili hicho hicho. Matendo yenu mema. Sio wasikie injili yenu ya moto. Injili ya moto ni ya muhimu, lakini injili ya moto kuliko zote ni matendo yetu. Huo ndo msingi wetu wa kwanza. Kila siku ukishasema wewe ni mshirika hapa, wewe ni mwana ABC, usikubali tabia yoyote mbaya ibaki kwenye maisha yako. Mweleze Mungu ukweli kwamba Baba, bado hiki. Roho Mtakatifu, ninajua upo. Ndio maana sifurahii, nakosea lakini naumia. Nipe neema ya kutoka. Kwa sababu kadri unavyoshinda unatengeneza mazingira mazuri ya wengine kumfata Yesu wako. Na kadri unavyoshindwa unakuwa kizuizi. Maandiko yanasema jina la Bwana linatukanwa katikati ya mataifa kwa ajili yenu. Kwenye kitabu cha Warumi nafikiri. Kwa maana jina la Bwana linatukanwa. Nipatie Warumi kama unaweza ukasearch haraka haraka. Jina la Bwana linatukanwa na mataifa kwa ajili yenu. Kumbe kuna mtu anaweza akatukanisha jina. Sio jina linatukanwa kwa sababu ni baya. Linatukanwa kwa sababu yetu. Sisi tunasababisha jina la Bwana linatukanwa. Watu wanasema kama ni kuokoka, kama na huyu ameokoka, mimi tayari nishafika mbinguni. Basi kama na umeokoka, wokovu umevamiwa. Yaani mpaka yeye hajaokoka ila anajua kuna wokovu na kuna uliovamiwa. Bwana atupe neema. Bwana Yesu atupe neema. Umeipata Pastor Makindi? Ndo simu yako iko hapa. Hakuna mwenye simu ya kusearch tafadhali. Ni Warumi najua, lakini nataka kujua exactly mstari upi. Anasema kwa jina la Bwana linatukanwa na mataifa kwa ajili yenu. Haya, twende tena. Eneo la pili la kumdhihirisha Bwana Yesu ni eneo la upendo. Nimesema tabia ni jumla ya badiliko lako. Alafu eneo la pili unamdhihirisha Yesu kwa njia gani? Ongea kwa sauti tena, kwa sauti zaidi. Kwa nini upendo? Amri zote 10 Mungu amezisummarize kuwa amri mbili kwa kinywa cha Kristo. Amri zote 10, usiibe, usiue, usifanye, zote zile, usihusi. Hii hapo, hii ya jina la Bwana linatukanwa, hiyo umewekewa. Warumi 2 ngapi? Kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa sababu Mungu ni mbaya, kwa sababu Mungu anakela, kwa sababu yenu. Sisi tunaweza tukatukanisha jina la Bwana, unavyovaa, unavyofanya, unavyojibu, unavyo Watendea watu. Wewe ndo mama wa familia umeokoka, alafu nyama nyingi unakula na mume wako chumbani, alafu mchuzi mwingi na nyama mbili zinazoherea, zinazojifunza kuogelea, ndo wanagawana watu. Watu wakiangalia wanasema ni kweli ameokoka na naomba mno. Sema sasa, finyango hasionekani. Jina la Bwana linafanywaje hapo? Tujikaze watu wa Mungu. Mungu akupe neema ya kubadilika jumla. Sasa jambo la pili nimesema kupitia upendo. Amri zote 10 za Mungu zimekuwa summarized kwenye amri kubwa mbili. Moja ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, kwa akili zako na kwa nguvu. Eti? Aha. Alafu ya pili nayo Biblia inasema na ya pili nayo yafanana nayo. Nayo ni ipi? Mpende jirani yako kama nafsi yako. Tunazo amri za kupenda. Ukishaokoka na hasa Mungu akakuwekea moyoni kuwa mshirika wa ABC. Wakikuuliza nani, wapi unasali? ABC. Mchungaji wako fulani, baba yako wa kiroho Kabigumila. Tafadhali jua una deni la kutembea katika upendo, kwa sababu upendo unamfunua Mungu. Umenielewa? Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Ya pili, na jirani yako kama nafsi yako. Yapo. Sasa kwenye kupenda kwanza ni Mungu, na umpende kwa hivyo vyote ikiwezekana. Yani tafuta summary, anza kuangalia katika hivi nimempenda na vingapi. Halafu angalia kwa Mungu bado nimefanikiwa kwa mujibu wa viwango vya Yesu. Akili inampenda kweli au akili inataka moyo hautaki? Roho inataka lakini mwili umegoma. Halafu ukimaliza kumpenda Mungu, ya pili ni kumpenda nani? Jirani yako anaweza kuwa adui yako. Hujawahi kukaa na jirani adui yako amsalimiani, ila ni jirani yako. Umefikiri jirani lazima awe mtu anayesali kanisani na wewe? Jirani anaweza akawa mganga wa kienyeji unayetaka hame mtaa. Ya, ni kweli unataka hame mtaa, lakini kwa nje salamu ziendelee wakati unamhamisha usiku. Usiku unamhamisha, asubuhi unamsalimia. Sio asubuhi unasema nikimshika lazima afe. Jirani yako bahati mbaya anaweza akawa ndugu yako mwenye kibandiko kichwani. Unanielewa? Anaweza akawa ni yule mlevi, anaweza akawa ni yule dada ambaye kila siku anaingiza mwanaume mpya. Baada ya kusema huyu dada ameharibika, yani kuna watu ni hasara kabisa. Huyo ndo jirani yako. Sasa Biblia inasema umpende. Unajua ni rahisi kupenda vinavyopendeka. Ni rahisi kupenda vinavyoonesha warau matumaini. Ila kupenda ambacho hata wewe mwenyewe unajua ni kero, inahitaji Mungu. Na lazima ujiombee kwenye eneo la upendo. Kwa hiyo kupenda watu wote wa namna zote, wanaokufaa na wasiokufaa, wazuri na wabaya, una lazima ya kiungu ya kuwapenda. Lakini tatu ni kupenda watenda dhambi. Ni muhimu sana. Hii ipe upekee kwa sababu hata Mungu mwenyewe alidhihirisha maana ya upendo kwa kupenda watenda dhambi. Yohana 3:16. Yohana 3:16. Kuna ile jirani jumla, kila jirani yako, kila anayekuzunguka, kazini, shuleni, mtaa unaoishi, mpangaji mwenzio, au hiyo ni jirani ya jumla. Lakini kuna jirani wa kipekee anaitwa mtenda. Ongea kwa sauti, anaitwa nani? Mtenda dhambi ni mtu ambaye unapaswa kuspendi hata hela yako ya mwisho kwa ajili ya roho yake. Ukisikia sadaka za Injili upaswi kujiuliza, kwa sababu ni njia ya kuonesha unapenda. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda. Na aina hii ya kupenda mtenda dhambi inaambatana na gharama. Ndo aina pekee ambayo inakugharimu utoe. Kwa hiyo asiyetoa kwa ajili ya Injili, asiyetoa kwa ajili ya vipindi vya redio, asiyetoa kwa ajili ya vipindi vya TV, tunabidi kujiuliza anapenda kweli? Au yeye anampendaga tu Bwana? Kumpenda Bwana halafu usipende mtenda dhambi kwa vitendo hadi kiasi cha kutoa kama Bwana wako, kuna shida sehemu. Tupende, tuwapende watenda dhambi, tuwapende mpaka tuwakaribishe ibadani. Sema amen. Tuwapende mpaka Tuwapatie ratiba za vipindi vya redio na TV ili wasikilize waokolewe. Tuwapende kiasi kwamba kila mtu anapowakataa sisi tuwe karibu yao, ili siku moja wakiwa wamefika mwisho wa mbio zao tuwavute kwa Yesu. Si ndio? Hiyo ni namna ya pili ya kumdhihirisha nani? Ya kwanza ilikuwa kupitia tabia, ya pili ilikuwa, ya tatu ni kupitia ishara, ajabu na miujiza. Unaweza ukamdhihirisha Yesu kupitia ishara, ajabu na miujiza. Kila mmoja anataka hiyo. Hakuna anayetaka zile mbili za juu. Ndio maana unaweza ukashangaa kwenye kizazi hiki mtu anatumiwa na Mungu kufanya miujiza ya kupita kawaida ila ana tabia mbovu. Mtu anatumiwa na Mungu kuliko kawaida ila hatembei katika upendo. Yeye alifikiri njia pekee itakayodhihirisha kwamba ameitwa ni mtu wa Mungu ni kushusha tu moto. Ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, moto na ushuke. Ukishuka basi mimi mmeona sasa mambo yangu. Mmeona kwamba mimi sio kama nyinyi. Anaanza kutembea kama sokwe, King Kong. Hiyo ni ya mwisho. Ya kwanza kabisa ni badiliko la tabia. Tutajua umeanza kuwa kama Yesu, na hata Yesu akirudi na kwenda mbinguni kwa kuona badiliko la nini na unavyotembea katika upendo. Hayo mawili yakiwepo huwezi kukosa mbinguni. Ila unaweza ukafanya miujiza na bado mbinguni usiende. Mathayo 7:21 hadi 23. Mathayo 7:21 hadi 23. Bwana wetu Yesu anasema si kila aniitaye Bwana Bwana atakayeuona ufalme wa Mungu au atakayeingia katika ufalme, bali ni yeye afanyaye nini? Mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Kwa nini? 22. Kwa maana wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako? Yaani maana yake walikuwa mtu, kuna watu ukifika hivi anakuambia naona miaka, naona 22. 22 ni nini? Miaka yangu ya kuzaliwa. Ninaona Kilimanjaro. Ndo nakotokea. Ila huyu akitoka hapa anakuambia tukutane guest namba 3. Kakutabiria yote haya na karara na wewe. Hehe. Ndio utaelewa kwamba kuna tofauti kati ya karama na tabia. Kila mtu anaweza akawa na karama, lakini sio kila mtu anaweza akawa na tabia. Tabia inahitaji maamuzi. Karama ni zawadi kutoka kwa Mungu. Unanielewa eh? Kwa huyu ndugu anasema hatukufanya unabii kwa jina lako na kwa jina lako kutoa pepo. Kumbe unaweza ukatoa pepo na bado mbinguni haupo. Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi, kumbe miujiza mingi sio ishara Mungu yuko na wewe. Kwa sababu hata wachawi wa Misri walifanya miujiza. Kama unasoma Biblia vizuri, ukianzia Kutoka sura ya 3 ya 4 mpaka ya 11, unawaona na wao wanapambana. Musa akitupa fimbo ikawa nyoka, na wao wanafanya muujiza. Sasa kumbe miujiza sio lazima itoke mbinguni. Kuna vyanzo vingi vya, ila hakuna atakayekuwa na tabia sawa na akatembea kwenye upendo na Mungu akamnyima nguvu ya miujiza. Nguvu ya miujiza ni bonus baada ya Mungu kuridhika kwamba hata kupoteza kwenye hiyo process. Kwa sababu hofu ya Mungu, kwa nini hawapi nguvu watu ya kufanya miujiza? Ni kwa sababu anajua miujiza ina uwezo wa kupoteza. Watu wanaweza wakaanza kukuimba kama alivyomuimba nani, Simoni mchawi. Mtu huyu ni uwezo wa Mungu utokao juu. Wakamheshimu kuanzia mtoto hadi mkubwa. Maana kusoma Matendo ya Mitume sura ya 8. Mji mzima unamtetemekea, tunakwenda kwa mtu wa Mungu. Njia rahisi ya Mungu kupa chochote ni unyenyekevu. Mungu wapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. 22 nasema, kwa hiyo huyu ni mtu anajenga hoja. 23. 23 tafadhali. Mstari wa 23. Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Hao watu Mungu hawajui na jina lake linafanya kazi. Mimi nilipokuwa nasoma ile andiko nilikuwa nawaza inawezekanaje mtu atumie jina la Yesu liponye, atumie jina la Yesu litoe pepo, atumie jina la Yesu lifanye muujiza, alafu Yesu amjui. Nikakumbuka mfano mmoja ambako wanafunzi walimshtakia mtu. Unajua alisemaje? Bwana, tumemwona mtu aambatani na sisi, Lakini anatoa pepo kwa jina lako. Tukamkataza, tukamwambia kwanza njoo uambatane, njoo ujenge tabia, njoo urekebike. Unataka kuruka process? Tukamkataza. Jamaa, mwanzoni nilikuwa naona kama ni watemi, ni kama anataka kujimilikisha Yesu, ila baadaye nikagundua walimzuia kwa sababu haambatani nao. Apiti kwenye chuo cha matengenezo ya tabia, apiti kwenye mikono inayochonga ya Yesu, ila anataka amtumie Yesu. Kumbe kuna uwezekano wa kumtumia Yesu wakati una Yesu. Akawaambia ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Alafu hawa watu, kumbe kuna hatari ya wewe siku zote kufikiri unamtumikia Mungu, siku unafika mbinguni mpaka unajenga unasema Bwana tutafute, tupime, tuangalie ule mkutano niliofanya sehemu fulani kama sikuwa naita jina lako, tuangalie na hapa, tuangalie na, kumbe mbinguni haumo. Uwezekano upo. Na nikashangaa kumbe ipo kitu kama hii, kwa sababu ukiwaza hivi Yesu siku ya mwisho ile ya hukumu ambayo watu wanatetemeka magoti yanapigana hivi, eti anasema mtu anasema Bwana samahani, siendi motoni hivi hivi, subiri kwanza tuongee. Bwana subiri, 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 umesema niende motoni. Subiri, sikufanya miujiza kwa jina lako. Kama angekuwa anafanya kwa jina jingine asingefanya hivyo. Miaka yote hajawahi kwenda kwa mganga, hajawahi kujiunga na imani za siri, hajawahi kutumia nguvu ya giza hata moja. Huwa anafunga. Huyu kaka wa watu, huyu dada anasema kila wiki nalala chini mara tatu, naacha kitanda, nalia, Baba niamini, Baba nitumie, Baba usiponitumia bora nife. Ila ambacho anasahau pia, kuna mtu amesema sitakusamehe mpaka naondoka duniani, tutaongea. Ila ana nguvu za Mungu akiwaambia wagonjwa, ila kuna mtu hajamsamehe. Wewe unaweza kufikiria haiwezekani, inawezekana. Musa alikuwa na hasira na bado anafanya miujiza. Musa alikuwa anafanya miujiza, anapiga mwamba unatoa maji, si ndio? Anaomba mana inakuja jangwani, chakula cha mbinguni kilichotengenezwa mbinguni kinaletwa jangwani watu wale. Ila ana shida ya tabia. Uwezekano upo. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4, Wathesalonike wa kwanza 5:23. Wathesalonike wa kwanza 5:23. Mungu mwenyewe awatakase, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa. Hebu angalia maeneo ya utakaso. Na awatakase kabisa na nafsi zenu na roho zenu, alafu na miili yenu. Uruhusu utakaso wa Mungu kwenye maeneo yote matatu. Roho yako imetakaswa kwa kuiamini Injili. Manake ukisikia mtu amekuwa kiumbe kipya ni roho imekuwa mpya. Nafsi yako iruhusu itakaswe na neno la Mungu. Ukiona ukweli wa neno la Mungu unakuchoma, usiruke. Sema Bwana, hapa hapa umesema na mimi. Huyu ni mimi kabisa, nibadilishe. Huyu ni mimi kabisa. Bali warevi unasema hii ni kweli kabisa, nikagumu haka neno lakini ndo mimi. Baba, kwa kweli kuna wakati huwa naibia. Najitahidi sinywe Jumamosi ili Jumapili nikaja nanuka, lakini Jumanne nakunywa. Baba, bali warevi ndo mimi. Unajua nakupenda lakini bado kasigara nakavuta kwa siri. Ndo hiyo. Sasa ukiona neno la Mungu usilikwepe, wewe kabiliana nalo tu. Kubali lizungumze na wewe. Kubali likutengeneza, ndio unatengeneza nafsi. Mabadiliko ya nafsi yanatengenezwa na kweli ya neno. Kwa mujibu wa Warumi 12 mstari wa 2. Msifuatishe namna ya dunia hii, bali mfanywe upya bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Nakumbuka wakati fulani mimi sijafika mahali pa kuwa mtu mkamilifu, sikatai kwamba kila kitu kabisa ukinikwaza nitakuangalia mia kwa mia, sidhani. Ila najitahidi. Ila moja kati ya vitu vimenisaidia, niligundua kati ya watu wamezungumzia tabia na uwezo wa Mungu wa kubadilisha tabia ni Paulo. Paulo, zile nyaraka za Paulo. Sasa niliamua kufanya zoezi moja. Nitakuwa ninasoma sura kadhaa, labda kitabu cha Wafilipi.
Ila hiyo Wafilipi ninapoisoma sisomi hivi hivi, ninasoma huku ninaomba. Kwa hiyo unaweza kukuta nimemaliza Wafilipi sura zile ngapi? 4, si ndio? Ila nimeomba pia na masaa mawili. Yaani maana yake kila jiwe ambalo Mungu ananipiga nalo pale kwenye hiyo Wafilipi. Kwa mfano unasoma Wafilipi sura ya 2, iweni na nia ile iliyokuwa ndani ya Kristo. Mtu yote amuone mwenzake kuwa bora kuliko yeye. Mimi namwambia Mungu kiukweli sio hivyo. Mimi kuna watu nawadharau. Huu ndio ukweli Bwana. Neno lako nasema ni umuone kila mtu kuwa bora kuliko bila ukweli. Mungu unajua hata wewe. Mimi ninakaa, kuna watu na waheshimu, kuna watu nawachukulia poa. Huo ni ukweli. Kwa hiyo Bwana naomba neema sasa neno hili liumbike ndani yangu. Ninaanza kuomba, ninaanza kuomba mpaka labda baada ya dakika 5 10 nasikia moyoni kwamba badiliko litakuwa limetokea. Naendelea mstari wa 2. Msifanye neno lolote kwa kushindana. Nagundua mashindano ninayo. Nikimwona mtu fulani kafanya tukio lake hivi, na mimi naitisha lingine wiki 3 zijazo, nasema lazima nimfunike. Nagundua mashindano ninayo. Kwa hiyo sisomi ili kumaliza Wafilipi, ninasoma ili kubadilishwa. Read the word of God to be transformed, not to finish. Andika. Usome neno ili ubadilishwe. Usisome neno.